Huyu ni DJ Ally B akiwa na gari lake Range Rover Sports alilolinunua kwa pesa alizoingiza kupitia udj wake. Na huyu ni DJ Ally B akiwa jukwani akifanya kile akiwezacho zaidi na kuzikonga nyoyo za mashabiki wa muziki na wapenda bata mjini. Kama wewe ni mhudhuriaji wa sehemu za starehe kwenye viwanja vinavyopendwa Tanzania, huenda ukawa umeshabahatika kumuona DJ Ally B akifanya yake. Tofauti na ma DJ wengi wenye majina, Ally kwa sasa ndiye DJ anayetafutwa zaidi kwa ajili ya kutumbuiza kwenye clubs nyingi katika mikoa karibu yote Tanzania. Hapumziki, anafanya tour zaidi ya waimbaji, na huenda kwa sasa ndiye DJ anayeingiza mkwanja mrefu zaidi. Na huyu hapa ni mtoto Ally akiwa na familia yake huko Moshi, Kilimanjaro. Amefikaje hapa? HaikuwaRahisi. Life of a Hustler.
Mimi hapa naitwa Ally Selemani Simba, aka DJ Ally B. But nowadays they call me Professor. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini. Hospitali inaitwa Mawenzi. Nimesoma shule ya Mawenzi Primary, iko nayo pia pale pale Moshi mjini. Nakumbuka kipindi nasoma, kwanza kabisa mwanangu mimi sije kupewa hela ya shule. So you can imagine nimetokea kwenye familia gani. Yaani yule kijana ambaye nimeishi kwenye familia ambayo haukosi msosi, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanauza misosi, lakini misosi wanauza ni samaki. Unajua zile samaki mbichi. Kwa hiyo bi mkubwa analetewa na mshua. Kwa hiyo mshua anaenda kuchukua samaki zile zinazotoka dimbwi, afu anamletea bi mkubwa soko la kati. Sometimes alikuwa anachanganya pamoja na sato. Kwa hiyo msosi huo ulikuwa sio swala ambalo linaweza kuisha, kwa sababu vikidoda kule tunaletewa home tunakula. Nimesoma, nakumbuka wakati niko darasa la 3 nilinunuliwa kaptura shule kubwa, afu nikamwambia mshua hii kaptura kubwa. Baba akaniambia mwanangu, inabidi ukue nayo kwa sababu mambo sio mambo. Mimi nikamaindi. Lakini sasa ndo mshua kashasema unafanya nini kaka? Kwa hiyo ilinifikia hatua mimi hapa ikabidi mimi likaptura langu likubwa, wanangu wakawa wananitania shule, mimi nikaipeleka ile nguo kwa fundi. Nikamwambia fundi, naomba nipunguzie nguo. Imagine hapo na niko darasa la 3. Nikamwambia fundi, naomba nipunguzie hii kaptura iwe level fulani hivi ambayo naweza hata kwenda nayo mpaka la 7 hivi la 6 hivi fulani. Kweli mwanangu yule fundi kidogo akanipunguzia ile suruali, ile kaptura. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Ismaili, Ismaili Bubu, jamaa alikuwa na kigugumizi big time. Alikuwa na kaptura kama 3 hivi za shule. Sasa moja hivi ilikuwa compact, alirudishwa siku hiyo ameivaa kwa sababu ni compact. Kwa sababu si shuleni kwetu tulikuwa tunavaa kaptura ya kaki. Mimi nikamuomba Ismaili ile nguo, nikamwambia Ismaili, ile nguo ambayo umerudishwa nao haifai shule, ile inipe. Akainipa, mimi nikaenda nikaitoa ile mifuko, nikaitengeneza vizuri kwa nikawa tayari na suruali mbili za shule. Mshua kama ameninunulia pamoja na kiatu moka fulani hivi. Nakumbuka ile moka ilikuwa sio moka ile, kwa sababu kile kiatu kilikuwa kilaini, yani ngozi laini afu soli ngumu. Siku moja nimepangwa nikabugi nikaingia nayo uwanjani kaka, shuti ta ta ta, soli imeenda kule, kiatu kimbaki mguuni.
Kaanza kuvuta picha sasa hapa ikifika nyumbani itaenda kuwaje. Kitu ambacho nimekuja kukigundua nilivyokuwa mtu mzima, mtoto wa maskini ana mahesabu toka akiwa mdogo, tofauti na watoto wa kishua. Mimi nilikuwa na matumizi ya milioni 10 au 20 wakati na miaka chini ya kama 10 hivi au 9. Nikipata milioni 20 niifanyie nini? Kwa sababu maisha ambayo nimelelewa home sio yale maisha ambayo ya kutaka kitu ukakipata, sio kabisa. Umenielewa kaka? Sijui. Ni yale maisha ambayo unamwona mshikaji wako kwao wamekaa kwenye masofa wanaboresha channel channel kwenye TV. Kaka, sisi kwetu ni baba anapiga story, yani baba ndo radio, baba ndo TV, baba ndo kila kitu. Kwa sababu hamna TV, hamna radio, hamna chochote. Ni sisi story zetu ndo zitasababisha tujifariji na sisi tunaishi kawaida. Lakini hiyo hali kwa sababu umekuwa nayo, unaona ni kawaida, yani tunaridhika. Lakini ukienda kwa wanao unaona maisha, mbona maisha ni tofauti sana. Tofauti kwa sampuli gani? Unaona wanangu mbona wanakula sana good time makwao. Siku moja mimi nikaamua kumuuliza Dingi, mshua vipi? Mbona wengine wewe unafeli wapi? Babangu ameshika sana dini kaka. Akaniambia mimi mwenyewe hapo wakati nimekaa naye tu mchana hivi ikapita RAV4. Akaniambia mimi mwenyewe mwanangu, ile ndo gari ambayo dream car yangu naipenda sana. I wish siku moja niwe nayo. Sasa kama mimi babako mwenyewe na wish ujue na wewe mwenyewe lazima kuna matamanio ambayo unayo kwenye nafsi yako ambayo unaona kwenye maisha yetu tunaoishi kila siku hayapo. Kwa hiyo ni kuvumilia, kumuomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii utaweza kukamilisha mipango yako. Mimi nafanya kazi kwa bidii ndio maana nyinyi mnakula. Sitaki maswali. Simple and clear. Hapo niko darasa la 3. Namshukuru Mungu kulingana na yale maisha ambayo alikuwepo pale home. Tulipambana pambana mpaka nikafika darasa la 7. Nilipofika darasa la 7 ilikuwa ni kikomo. Kwanza kabisa mimi kwenye akili yangu nilikuwa najua mchongo wa kuendelea na sekondari huwa haupo. Haupo kwa sampuli gani? Haupo kwa sababu kipato cha wazazi wangu kilikuwa sio cha kwenda sekondari. Sisemi huo. Mwenyewe tunaona kuna hii tia maji tia maji huko. Kuna kipindi fulani kwanza nilitaka kutoroka niende Mererani. Nikakamatiwa stendi pale. Pap, na kakaangu. Akaniuliza hali vipi, mmendapi? Kaambia kaka, mimi naenda Mererani kuchimba madini, nimechoka ya maisha ya kifua. Akaniambia hey, mtoto kaage home. Nilipofika home mzee akaninata ndiye akanizubua. Akaniambia bro, tulia. Maisha yanahitaji haraka. Kama unahitaji kufanikiwa, kila kitu kina process. Don't rush. Take it easy. Rudi nyumbani tupange mipango. Ndio mipango sasa ikaanza kupangwa na mzee kaka. Babangu almarhum Mzee Simba Magota, kuna siku moja aliniambia kuna rafiki yake alikuwaga mwanajeshi uje babangu. Sasa sijui alinidanganya, hata sielewi. Wana sijui wanajeshi wake uliishi wapi? Yaani kwa sababu babangu alikutana na mamangu Moshi. Lakini babangu mimi ni Mzaramo na mamangu mimi ni Mpare. Unajua zamani Nyerere alitengeneza ujamaa kwa kuwahamisha watu kikazi. Kama wewe ni mwanajeshi labda umezaliwa Moshi inabidi ukafanye kazi mkoa mwingine au mkoa mwingine. Hapo ndo ujamaa ujue ulipotokea, ndo akachanganya changanya makabila na hisi. Ndo maana ikatokea kitu kama hicho. Kwa baba yangu mimi hapa nakuwa namkuta kwenye biashara, sije kumkuta ni mwanajeshi. Kwa akinipaga stori za jeshi mimi namuona mzee ni muongo.
Kwa sababu mimi nakuwa sijawahi kumuona mzee mwanajeshi, lakini mimi nakuwa baba yangu namuona ni mdingi. Yaani tofauti na mimi sasa hivi watoto wangu wanavyoniona. Kwa sababu mimi na mtoto wangu mmoja huyo mpaka kuna sometimes anasahau mimi kama ni baba yake. Kwa sababu nimepishana naye sijui miaka 13, 15. Mtoto wangu wa kwanza nimepishana naye miaka 15. Kwa hiyo the way mimi hapa nilivyokuwa nakaa na babangu, nakaa na babangu naona kabisa nimekaa na mtu mzima. Kwa hiyo lecture nyingi babangu alizokuwa ananipa zilikuwa zinaniingia sana akilini, tofauti mimi hapa nazowapa watoto wangu, kwa sababu wananiona dingi mara anaruka mapiano, mara mpanda juu ya meza au hapa hamna kitu cha msisitizo hapa. Lakini dingi yangu wakati ananiambia mambo hayo, kaka amepoa, katoka msikitini, ana tasbihi mkononi, kawa anakuambia kitu kinakuingia vizuri akilini bro. Na namshukuru kwa sababu kama sio yeye, mimi ningekuwa mieyusho big time. Big time kaka. Lakini babangu amekuwa kukuta umevaa raba bendi, atakuchapa na ile raba bendi hadi katike. Kwa mimi nimekuwa kwenye mazingira hayo. Ni kijana ambaye nilikuwa nimenyoka japo na lakini nikiwa home nimenyoka. Kwa namna moja ama nyingine mzee wangu sasa siku hiyo ananiambia, Ally, mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Yusufu. Huyu rafiki yangu alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu kazini. Huyu rafiki yangu kuna siku moja aliamua kutoroka kazini, lakini alitoroka kazini kwa sababu alikuwa kuna jambo amelifanya. Akaniconvince na mimi nitoroke kazini. Lakini kwa sababu mimi hapa nilikuwa naipenda ile kazi yangu, ilinibidi mimi nisitoroke kazini. Nikabaki kazini. Jamaa alivyotoroka ikajulikana aliiba silaha kazini. Mimi nikaa namsikiliza mzee. Sasa mimi nikaona mzee kwa sababu amerelate, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutoroka nicheze au vipi. Sasa sijui ile story ni ya ukweli. Kweli bana, kesho yake jamaa akatafutwa hajaonekana. Ikabidi maaskari watumwa nini. Jamaa kumbe alikuwa amepanga dili na majamaa waende wakavunje sijui wapi kutumia ile silaha ambayo ameiba. Lakini before kile kitendo kijafanyika, jamaa akawa ameshakamatwa akarudishwa kambini. Na huyo jamaa alikiri mbele ya wafanyakazi wenzake mpango mzima ambao alikuwa nao. Kwa akaniambia, mwanangu, mimi ni ujua kwa sababu gani nilimkataa yule mshikaji? Nilimkataa kwa sababu ni Mungu aliniepusha. Kwa hiyo kaka yako kukukamata wewe hapo kule stand ni njia ambayo Mungu ameitumia kukuepusha, uenda huko ulipokuwa unakwenda sio salama. Kwa la msingi tukae tutengeneze strategy za maisha, usikurupuke. Mimi hapa kuna rafiki yangu nimeshaongea naye, itabidi wewe hapo ukae chini, mimi nikusetie mipango. Kaambia sawa mshua, basi mimi nikaa niko home. Mimi hapa na kaka yangu anaitwa Rashidi ambaye sasa hivi ni marehemu, alifariki mwaka 2014. Yule kakaangu alianza biashara na baba ya kwenda kuuza samaki. Tulivyomaliza tu darasa la 7, baada kama wiki 3 hivi, Chidi kakaa mtaani kaona maisha sio haya, inabidi tu tutafute mchongo. Akanifuata akaniambia, Ally, mimi nina mawazo. Nikamwambia mawazo gani? Akaniambia mimi nataka nikauze samaki na dingi. Akamwambia mwanangu, kwa nini umeamua kwenda kuuza samaki? Akaniambia kwa sababu mpaka sisi tutoboe lazima tuwe tuna chanzo, na huenda kwa sababu mzee kashazeeka ndio maana ameishia kwenye samaki, lakini sisi tunaweza tukamuempower tukiwa tu wawili tu watatu tunauza samaki pale. Unaweza mimi kaka, mambo ya samaki hayakuwepo kwenye akili yangu. Nikajaribu kumshawishi kakaangu yule Rashidi, akakubaliana na mimi. Kwa hiyo akawa anaamka asubuhi anaenda kwenye samaki na dingi. Kaenda kama wiki ya kwanza ya pili hivi anarudi na vibunda huko. Ambia sasa kakaangu alikuwa, huyu kakaangu pia na yeye amenisababisha mimi hapa nitafute kazi kwa nguvu nyingi sana, kwa sababu wakati yeye hapa anaenda kuuza samaki alikuwa akirudi ananisema sana, kwa sababu mimi hapa washikaji zangu ni wale watu wa kishua wengi, afu mabisho, afu wao wana makwao nini, Yeye vitu anavyokuja kuniambia, Ali sisi tumepanga. Ali hebu angalia nguo unazovaa, afu angalia na wenzako unazovaa. Haufanani nao hata kidogo. Usiekti maisha ya kwamba eti wewe hapo umeshatoboa wakati unajijua kabisa hauna hata mia. Baba yako hana hata mia. Ni kwamba mzee wako akifa sasa hivi hapa lazima azikwe kwenye nyumba ya kupanga. Na wewe mwenyewe umezaliwa kwenye nyumba ya kupanga she. Kwa hiyo usiekti kama wewe hapo unaishi maisha ya ukweli wale. Unajidanganya kwenye nafsi yako. Alikuwa anaendelea kunisema hivi kila siku, sasa mimi nikawa nimechoka. Ikabidi na mimi nitafute mchongo kaka. Hapo kwenye kutafuta mchongo hapo. Nilifanya kazi nyingi kaka. Nyingi sana. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza nilikuwa, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Hamisi. Nilijaribu kuongea naye. Kaambia bro, mimi hapa nataka nijifunze hii kazi ya kutengeneza, kwa sababu hapo nje kwetu tu nyumba kama tatu hivi kwa kunatengenezwa masanduku ya nyanya. Kwa nikamwomba bro, mimi na mimi naomba nijifunze hii hapa ili mimi niweze kujikidhi mahitaji yangu kidogo. Yule jamaa akanipa blanket wacha, akaniambia bro, hapa sio shule. Hapa sisi tunatafuta kibunda. Kwa hiyo nenda kajifunza, utakapojua huko njoo hapa gonga vibao tukulipe uchimbe. Kaambia basi poa mwanangu. Yule jamaa aliniambia ukweli. Akanipangua. Basi mimi nikatoka pale. Nimekaa pale mtaani. Siku moja mamangu katika kupilika pilika zake akasikia kuna kazi TPC. Mama akaja na ile hoja nyumbani. Kaambia babangu, baba Ali bana, kuna kazi nimeisikia kule TPC na nimepata connection, Ali aende akakate miwa. Mimi hapa nilihisi labda kukata miwa kaka ni kama vile kukata ni miwa tu labda kutoka hapa tu hadi hapo nje. Kaka, kwanza mashamba ya TPC ya miwa ukiwa unasikiliza kwenye redio, ukifika huko utaamini huo mchongo sio rahisi hata kidogo. Shamba la miwa linaweza kutoka hapa, mstari ambao unaweza kupangiwa unatoka hapa labda mpaka pale, sijui labda niseme kwa futi, labda futi buku au futi 500. Alafu wale wakatamia wenyewe wale wana mapanga yao kwa juu kama amekatia mpinda hivi. Bro, unavyomuona anavokata miwa unaona ni kazi moja rahisi sana. Wewe wakishuka anaenda kukata miwa. Yaani mimi hapa nilikata kama wale jamaa hivi. Yaani kama nimekata kama mikono 10 hivi nikawa niko hoi. Wale jamaa mzee wana kama vile matrekta. Imefika saa 6 saa 7 hivi. Mimi nimeshachoka, mstari bado upo mwanzo kabisa. Katikati hivi likatokea linyoka bro. Likamng'ata jamaa kwa chini hapa kwenye hii sehemu hii hapa. Yaani ile kitendo amegongwa tu na nyoka yule jamaa pale pale akakata ile nyama ambayo ameng'atwa na nyoka. Mimi nikaona kabisa huu mchongo huu sio mchongo wangu. Mimi nikajisogeza zangu nyuma, nikabeba panga langu nikarudi zangu. Kutoka TPC mpaka kurudi nyumbani unatembea si chini almost masaa 6 5. Kutoka nyumbani kwenda hilo shamba la TPC unatembea masaa hayo hayo nilokuambia. Kaka, huwezi kuamini hiyo siku nimerudi nyumbani nimechafuka mpaka kwenye kope. Nimefika sina hata mia, nimechoka to the maximum. Mimi nikamwambia mama, mama, mimi ile kazi imenishinda bana. Ile kazi ni ngumu sana. Haiwezekani, ngoja nimtume Rashidi. Kaka yangu akaambiwa aache kuuza samaki, hebu akahakikishe huyu hali kweli ni kazi imemshinda au vipi, hebu nenda naye kesho. Kaka yangu nikaenda naye. Ile nilivyoitwa jina langu akakaa yeye. Kaka alipambana naye kama mimi tu. Saa kurudi, aliniambia ile kazi mdogo wangu wewe unavyokujua umelegea hivi. Huwezi kupambana nayo. Wewe rudi tu home mwanangu. Basi tulipofika nyumbani mama Rashidi akaona, mama ile kazi Rashidi Ali ninavyomuona hivi haiwezi kuifanya. Lakini Rashidi aliendelea kuifanya ile kazi.
Alifanya ile kazi almost kama wiki 3 hivi. Wale jamaa wana tabia pia ya kurusha watu, hawawalipi kwa wakati, afu ile kazi ni ngumu sana. Lakini kulingana na kuna wale watu ambao wanakaa kule kule TPC wanawawezea kwa sababu si hawakai mbali, wanajua wapi wanakaa, wanajua hela imetoka, wanajua itoki. Wale jamaa kakaangu na yeye alivyorushwa, moyo wako kufanya ile kazi ukawa akaachana nayo. Kipengele changu ikarudi. Sasa mimi nilivyorudi home kama siku 3 4 hivi, Dingi akaniambiaje, oya mwanangu, nimekutafutia gereji pale stendi ya Mboya. Unajua mimi kuna vitu yani ambavyo vilikuwepogi tu kwenye damu yangu, yanaona kabisa mimi haya sio mambo yangu haya. Lakini muziki nilikuwa napenda sana muziki. Sana sana, afu nilikuwa napenda sana ubisho. Yaani kuna vitu fulani ambavyo vilikuwepogi tu, yani Dingi alishindwa kumsoma, na hiyo yote inatokana na nini? Inatokana na lifestyle. Sisi hapa hatujazaliwa Ulaya kaka, lakini kama sisi tungekuwa tumezaliwa Ulaya ungekuta sasa hivi huu utangazaji umeanza zamani. Lakini sasa kulingana na wazee wetu wanashindwa kutusoma, inabidi tufuate tu strategy zao. Na mimi mshu wangu kulingana alikuwa ameshika sana dini, ikawa ni kigezo cha mimi hapa kutokufanya vitu ambavyo nilikuwa navipenda kuvifanya. Nakumbuka nilivyoenda garage siku ya kwanza, ya pili nilipewa lispana limoja likubwa, nikaambiwa nifungue, ni kitu ambacho hakiwezekani. Akati kisafungua ile spana ngani nimeshika na iangalie hivi. Kama waza hapo baba yangu kweli mimi hapa nimefundi garage. Yaani vitu ambavyo naona kabisa mimi hapa siwezi kuvifanya hivi. Nikafanya kama siku mbili hivi, ya tatu mimi nikamwambia bana, mshua mimi ile kazi mimi sitaki. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Babangu akukata tamaa kaka. Kuna mjomba wangu alikuwa anaendesha daladala za kwenda Mwanga. Mwanga tu Moshi mjini. Akanitafutia. Alivyonitafutia baada akaongea na mkwangu, mkwangu anambia mlete tu hamna shida. Nikawa conductor wa daladala zile za kwenda Mwanga tu Moshi mjini. Nakumbuka siku moja saa mkwangu akawa yuko off. Yuko off yake alikuwa anachukuaga Jumatano. Ile siku ambayo ameachwa off akawa ameachia wale manyoka ambao nilikuwa niko nao. Sasa na kama wiki mbili tu kwenye ile kazi, wale jamaa kuna mahali wakanishusha, akaniambia soma ramani. Hiyo soma ramani makondakta na madereva wanayo sana hiyo. Kaambia alisoma ramani hapo. Sasa kawaza jamani, hii ramani mimi nitasoma wapi hapa barabarani nimeshushwa zile kitu. Sasa sikuelewa mimi niambia nisome ramani. Basi mimi nikakaa pale nikasubiri wale jamaa wakaenda mpaka walivyorudi wale jamaa wakanipita bana pale barabarani. Sina information yoyote, simjui mtu yoyote. Kaka, kama nilichanganyikiwa hivi, afu sina hata 100, niko porini huko. Bahati nzuri kumbe ukifanya kazi kwenye madaladala kuna baadhi wanakuwa wanakujua. Kwa hiyo kapita daladala nyingine ananijua. Ame nikaipigia mkono nikazama, nikaambiwa kama mlangoni hapo. Basi mimi nikaa kama mlangoni nagonga kwenye vituo, kama kuna abiria anashusha, jamaa akawa anakusanya hela mpaka tukafika Moshi mjini, na wale jamaa wakanipa buku 2. Basi mimi nikaona sio issue, nikashuka. Nilivyoshuka nikamwambia baba, mimi bana nimeenda na wale jamaa, mjomba leo mjomba yuko off, wale jamaa wameniacha katikati ya pori na wananichukia wale, wataniua. Kweli baba yangu jinsi anavyonielewa, acha hiyo kazi mwanangu. Nikaacha hiyo kazi, nikabidi nibaki home. Nimekaa kama siku 4 5 hivi, kakaangu sasa mzee akawa ananisimanga kinoma yani. Sasa nikamuuliza mwanangu, nione mimi ninavyopambania kombe, mbona napambana sana? Akaniambia haiwezekani, unafeli vitu vidogo vidogo, kuna vitu fulani inabidi kidogo ujikaze ile kiume. Basi poa mnoma. Nikaanza kwenda hoteli moja hivi inaitwa Shukrani, iko pale Moshi. Nikatengeneza urafiki na yule jamaa anaitwa Juma. Huyu jamaa ni muuza chips alikuwa. Nikawa nilipomkuta anamenya viazi, mimi nakaa namenya naye viazi nini. Nikamaster hadi kumenya viazi. Kwa nafika hatua mimi nawahi. Akika tu viazi mimi naanza kuvimenya. Juma hadi akazoea na nyoka wangu hapa alibi. Sasa mimi hapa nia yangu mimi niuze chips, sio nimenye tu viazi. Sasa Juma kawa ananimenyesha tu viazi afu mchana ananipa chips mayai.
Tayari nikawa niko kwenye level ambayo sili tena mchana. Home. Napiga zangu KPI cha Juma cha nguvu yangu mwenyewe. Mwisho wa siku sasa nikamuomba Juma, nikamwambia Juma, hebu niombe basi hata mimi niwe mhudumu hapa ili mambo yaende. So unajua sometimes ili na mimi nijione nakuwa. Akaniambia nitajaribu kuongea nao. Kadri siku zinavyoenda naona Juma tu ananimenyesha viazi, nikamtupa Juma. Nikarudi zangu home. Niliporudi home nikakaa kama siku tatu hivi, nikaenda kuna stendi ya daladala ikahamishiwa mtaani kwetu. Ilivyohamishiwa mtaani kwetu, daladala zikawa zinatoka Manyema zinaenda Kiboriloni. Pale kukawa kuna pool table. Alafu mimi hapa nilikuwa napiga sana pool table. Basi mimi nikaa nikiamka asubuhi naenda zangu pale nacheza kamari ya pool table. Nilikuwa nacheza kamari ya pool table mpaka kaniingia kwenye damu, kawa napata sana hela kwenye kamari ya pool table. Babangu siku moja akaniambia, mwanangu, unajiona kama umepata kazi lakini wewe ni mwizi. Kwa sababu nimekuja kugundua unacheza sana kamari. Ni kweli, inabidi uache hii. Kuna jamaa mmoja hivi ambaye mwenye pool table anaitwa White. Siku moja akaniita, akaniambia, wewe Ally, nataka nikupe kazi. Nikamwambia, kazi gani bro? Nataka nikupe kazi ya kwenda kuchezesha pool table. Nikaanza kuchezesha pool table sehemu moja hivi iko Moshi pale, ile baa nimesahau jina lake, lakini iko mtaa wa juu juu. Nikaa nachezesha pool table pale, nimechezesha pool table pale kama miezi mitano minne hivi. Nilivyotoka pale nikapata kazi sehemu nyingine tena kuchezesha pool table Moshi kule kule, inaitwa Granado. Pale napo nimechezesha pool table kama miezi mitatu napo minne. Nilivyotoka kuchezesha pool table sasa, akani nilikuwa nikitoka zangu kazini kuchezesha pool table, nikirudi nyumbani nikikaa na wanangu. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Kasimu, nilikuwa namdanganyaga huyo jamaa yani, kwa sababu yeye ni DJ. Mimi tu kwa sababu nilikuwa napenda sana kupiga ma break dancer. Sasa ule Kasimu mimi nilikuwa namdanganya mimi ni DJ, kumbe na rafiki yangu ni DJ, mimi hapa ananitumia tu kumpa nyimbo, kwa sababu unajua macharia hao wanaocheza muziki sana wana ngoma zinaamsha sana. Kwa sasa yule jamaa yule DJ akawa ananitumiaga mimi na nyimbo nyingi sana ambazo nilikuwa nachoma za kwangu, namchomea na CD yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na kitabu la CD kabisa, lakini sio DJ wala sijui kupiga muziki, lakini najua muziki mzuri. Hasa katika kumdanganya danganya yule ndugu yangu Kasimu. Kasimu siku moja akaamini kweli mimi ni DJ kaka. Akanikabidhi kazini kwake, akaniambia, wewe Ally, nataka unisaidie kufanya hapa kazini kwangu kwa sababu nimefiwa, nataka kwenda kuzika. Nikamwambia basi poa mwana mwanangu. Nimefika pale, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kidogo, nikamuona anavyobadilisha nyimbo. Bro, mimi sijawahi kufundishwa DJ. Sijawahi kufundishwa kupangilia ngoma, sijawahi kufundishwa sana, na uhakika kibongo bongo hapa. Asi, ma DJ wengi sana wamejifunza vitu vingi kupitia kwangu. Kwa sababu kuna kipindi nishawahi kuja Dar es Salaam, nilikuwa nataka kusomea DJ kwa PQ. Lakini nilikuwa sina hela. Hiyo ni sababu ya kwanza. Alafu ya pili, nilikuwa sikai huku official. Kwa sababu kipindi ambacho nilikuja kuja kusoma kwa PQ, nakumbuka PQ alikuwa na chuo chake pale maeneo ya Mwananyamala pale. Ni kipindi hicho hicho ambapo nilikuja kuomba kazi. Nilikuja kufanya interview pale Bilcanas. Siku nyingi, si mwaka 2005. 2005 hivi na hakika 2006. Kipindi hicho au na 7. Kwa hiyo sikupata hiyo access ya kuweza kujifunza DJ kwa kipindi hicho. Nimekuja kukwambia hiyo, nime jump kwa sababu nimekumbuka kuna vitu nilikuwa natamani sana kuvifanya kazini, lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu sina equipment za kuweza kunifanikisha kufanya hivyo. Basi kile kipindi ambacho nilikuwa nampiga kamba Kasimu, nikajifunza, nikamwona Kasimu akiwa anabadilisha nyimbo, anashusha feda ya huku afu anapandisha ya huku, kwa sababu huyo Kasimu naye alikuwa ni mbadilisha nyimbo, sio DJ. Kwa na mimi mwenyewe formula ile nilikuwa namuona nayo, nilikuwa najua tu pa kutoa CD, pa kuingiza CD, pa kubadilisha, hivyo nilikuwa navijua. Kwa na mimi nikawa nafanya kama yeye. Lakini mimi nilikuwa nafanya tofauti na yeye kwa sababu ya selection ya nyimbo. Aliniachia pale kazini kwake weekend hii, aliondoka Jumatano akarudi Jumatano. Kwa alikaa wiki moja tu. Ile wiki ambayo ameniachia bro, ambayo ni siku 7, lakini wateja pale walikuwa wanajaa kila siku. Wateja walikuwa wanajaa pale. Kwa hiyo ile weekend mimi nikawa napiga tofauti na ngoma ambazo wamezizoea wale wateja pale, kwa sababu we Kasimu basically ngoma alizokuwa anapiga alikuwa anapiga makulutu, marumba, unajua mangoma fulani yale ya kina Franco Madilu, ndo ngoma ambazo alikuwa anapiga sana Kasimu. Sasa mimi hapa kwa sababu mimi hapa nilikuwa napenda nyimbo zangu, kwa mimi nilikuwa napiga nyimbo nazozipenda mimi, nifurahishe nafsi yangu. Na almost ma DJ asilimia kubwa wanapiga zile ngoma ambazo wanazipenda wao. Kitu cha kwanza kabisa, ngoma ukiipenda wewe unaweza ukamshawishi mtu aipende, kwa sababu wewe si ndo DJ. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kwenye kila show ukiwa unapiga unapiga unapiga, kuna mtu hiyo ngoma inamkaa kichwani na kila kitu ni promotion. Lakini inatakiwa wewe una choice ya zile ngoma ambazo ni kali. Kwa mimi hapa nilivyoenda pale nikawa napiga zile ngoma ambazo zilikuwa zinaiti kwa kipindi kile, Bongo Flava na changanya changanya. Siku Kasimu amerudi kazini kwake, hicho kipindi ambacho nilikuwa nafanya hiyo kazi ya UDJ, kwa sababu ilikuwa ni tofauti na ile kazi ya pool table. Ile kazi ya pool table nilikuwa natoka kazini saa 1. Nisharudi zangu nyumbani saa 1, saa 12 nimesharudi nyumbani. Tofauti na ile kazi nilikuwa naondoka nyumbani saa 6 mchana, narudi nyumbani saa 6 usiku. Babangu mimi ni ustazi bro. Hayo mambo hayaelewi kabisa. Siku ya kwanza nimerudi hiyo kwanza akagoma kunifungulia mlango. Mama ndo akanifungulia mlango, kwa sababu unajua siku zote watoto wanapenda mama. Na siku ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, ya nne nimefika nyumbani dingi kajikausha. Mimi nimegonga mlango, nimegonga mlango, dingi kajikausha. Mamangu akasikia bana. Mamangu akasikia. Afu mamangu sijui kama alikuwa anaota. Mamangu akauliza nani? Mimi nikasema Ali. Mamangu akajibu Ali wa nani? Sasa dingi alikuwa amelala lakini akaona mbona ile swali la kifo hili? Kwa hiyo jinsi sauti ya mtoto wake au? Dingi usingizini ikabidi acheke, akaamka akaja kunifungulia akaniambia, yaani mama yako ndo ananiponza haya mambo yote yanatokea. Basi sasa ile siku ambayo Kasimu amerudi kazini, mimi nikawa nimepata phone, nimesema hii sasa hii itakuwa acha nimwachie Kasimu kazi yake, kwa sababu mimi nawakera sana wazazi wangu kuhusu mchongo, acha mimi niachane nao tu niendelee na michongo yangu mingine. Sasa ile siku ambayo nimwachia Kasimu kazini kwake, nimerudi tu home, nimekaa kama masaa matatu hivi, imefika saa 12 hivi, wateja wapate zile ngoma ambazo wateja si wakaanza kulalamika kaka. Ikamfikia mpaka bosi. Hivyo mfikia bosi, bosi akanipigia simu akaniambia, kijana mambo safi vipi? Ali, hebu rudi kazini hapa. Kaambia mimi nirudi kazini vipi? Kwani mimi kazini kwangu hapo? Yaani na umenichukulia kama mfanyakazi wakati mimi sio mfanyakazi, mimi nilikuwa nimemshikia mwanangu na sijawahi kuongea na huyo bosi hata siku moja, kitu chochote kile. Sijawahi. Kwa hiyo hata yeye simjui kama ni bosi wala mimi sijui. Mimi nilikuwa najua bosi kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amemwajiri Kasim pale. Ndio nilikuwa najua yeye ndo bosi. Kwa yule mzee alivyonipigia simu anaitwa Maleko, nikamwambia sawa ngoja nije. Nikajipanga zangu nikarudi pale. Nilivyorudi pale yule mzee akaniambia, sasa kijana, kulingana na wateja hapa, wamekusuggest wewe ndio uendelee kupiga muziki, simtaki tena huyu. Kaniambia hivyo simple and clear. Simtaki tena huyu, nataka wewe ushike nafasi yake. Sasa kama mzee, hiyo inawezekana vipi hiyo? Huyu mtu ndo kanileta hapa. Huyu mtu ndo mwenye muziki ndo kamleta huyu. Huyu mwenye muziki wake yenyewe anijui mimi. Kwa hiyo hicho kitu kitakuwa hakiwezekani. Akaniambia huu muziki unauza shilingi ngapi? Akaambia sasa usifikie huko, cha kufanya acha tubaki mimi na huyu jamaa. Wote tufanye kazi, tuko pamoja, hamna shida. Sawa basi, mshahara nitawapa 35,000. Na tuko wawili. Lakini bro, huwezi kuamini kwa sababu mimi nilikuwa nakaa kwetu. Mimi kwangu nikawa sioni issue. Mimi nikarudi nyumbani sasa, nilivyorudi nyumbani kabidi nikae na wazee wangu. Kaambia wazee, mimi hapa bana, mimi mwenyewe najitafuta sasa hivi.
Sasa kulingana mimi najitafuta, nimepata riziki kidogo. Na kwa sababu nimepata riziki kidogo namshukuru Mungu. Sasa mimi hapa nataka niwe DJ, nyie tu toeni blessings zenu, mimi nipige michongo yangu. Babangu akagoma bro. Na mama yangu akagoma. Wewe utajua mwenyewe. Sasa mimi unajua bana, maskini kumlegeza ni kibunda. Na ndio maana dada zetu wengi wanaolewa na wanaume ambao hawataki kwa sababu ya vibunda. Na ni kweli niliwamarinate wazee wangu kwa ajili ya kibunda kaka. Dingi yangu alikuwa akiacha hela ya dagaa, anarudi anakuta kimepikwa kuku afu pilau sauce kuku. Afu dingi yangu nani huyo? Ali. Ha. Bili ya maji imekuja ta, nimelipa. Nani huyo? Ah, Ali. Mbona mwezi huu sijapata bili? Ah, Ali alishalipa. Siku moja ni mkofu. Dingi akaja, vipi mbona leo hujaenda kazini? Kwa dingi yangu tayari akawa ameshakubali mchongo wangu nikana upige. Kaka, nilifanya ile kazi. Sasa nilijifunza vipi DJ? Nilikuja kujigundua mimi the way ninavyo mix ni tofauti. Kwa sababu mimi nilikuwa natoa nyimbo naingiza nyimbo. Unakuta nyimbo zirelate lakini naingiza tu na watu. Unajua asilimia kubwa watu wengi hawajui mambo ya DJ, hawajui kumbe, lakini kuna wale watu ambao wanapenda muziki, the way muziki unaofuata ndio unakufanya wewe uache huu muziki unaoimba sasa hivi afu ukaucheza unaofuata. Na hiyo yote inapatikana kwenye mixing. Sasa hiyo mimi nilikuwa sina bro. Hakuna kulala, nampenda mpenzi usiopenda cha. Yaani unamtoa mtu, yani unakuta ile nyimbo inabidi aisikilizie afu ndo aanze kucheza. Sasa hiyo mimi mwenyewe ikawa inanikata. Kuna disco moja pale Moshi kwa inaitwaga Pub Alberto. Kuna DJ mmoja kwa anaitwaga DJ Tom Touch. Nimejifunza kwa yule jamaa mimi. Na nimejifunza kupitia mnavyoona, sijai kumwambia bro naomba nifundishe. Sijawahi, kwa sababu jamaa alikuwa ananata ndo DJ mkubwa nini. Sasa kupata hiyo nafasi ya kuongea naye nilikuwa sijapata. Kwa hiyo mimi hapa nilichokifanya kaka, nilijifunza kupitia ninachokiona, kwa sababu nilikuwa na mashine. Kwa hiyo mimi hapa sasa nikawa nawahi kazini before wateja ili nijifunze. Na hicho kitu kimenisaidia mpaka nimekuwa sasa hivi hivi nilivyo. Bro, mimi huwezi kuamini leo wenyewe nimefanya mazoezi ya DJ. Na mazoezi ya DJ mimi nafanya kila siku, naenda kwa Mungu. Watu tu sasa hivi wananiona DJ wa mapiano. Bro, mimi napiga muziki wa aina yoyote ile. Na napiga muziki kulingana na crowd ninayokutana nayo. That's how I am. Sasa kipindi kile niliweza kujifunza kupitia yule jamaa. Niliweza kuwa DJ mkali mpaka kuna redio tena za pale pale Moshi zikawa zinataka kufanya kazi na mimi. Ilifikia hatua kuna disco moja lilifunguliwa linaitwa La Liga. Nikaenda ku apply kazi kwenye hilo disco. Na hapo Malindi nimefanya almost kazi kama miaka mitatu, kama miaka mitatu hivi. Miaka mitatu au miwili. Na katika hiyo miaka bro nilikuwa nalipwa mshahara shilingi 35,000. Na hiyo 35,000 nilikuwa nagawana na Kasimu. Huyu Kasimu alikuja kutangaza mtaani mimi nimemfitinisha kazini. Nimemfitinisha kazini kwa sababu yeye ndio alikuwa kazini kwake. Afu ghafla amerudi amefukuzwa kazi. Kwa hiyo Kasimu siku moja bana akaja kuiba ile kitabu la CD kaka. Kaiba kitabu cha CD kaondoka nacho, nampigia simu Kasimu apokee, nimeenda kwao Kasimu hayupo. Yaani na hapo tulikuwa tunalipwa mshahara na yeye nampa wote. Mimi sichukui hata shilingi 10 kwa sababu mimi sikuwa napata tip kazini. Alafu mimi sina majukumu yoyote. Kwa hiyo hela nilikuwa naekaga tu nyumbani. Sina majukumu ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi nikawa na kibunda kiko home kimepoa tu. Kwa Kasimu alivyoiba lile, ndo hapo sasa sababu ya mimi hapa kuachana na yule Kasimu. Kasimu alivyoiba ile, alivyochukua lile kitabu la CD, mimi nikamwambia boss, boss, Kasimu ameondoka na kitabu cha CD. Akaniambia kitabu shilingi ngapi? Sijui 30,000, sijui 20,000, 15,000 kitabu cover. Na CD zake ndani kama 60,000 hivi. Mimi sikuwa na CD zangu nyumbani. Kwa hiyo mimi nilifanya backup tu. Zile Kasimu, zile CD zote za Kasimu nilikuwa nazo kopi zote. Kwa hiyo alivyochukua kitabu kile, kesho yake akaja kuzunguka zunguka pale akakuta kitabu kimejaa kama kile vile vile tu, ni makasha ndo tofauti. So from there bro, ndo nimeanza kudevelop.
Sababu pale palikuja pakafunguliwa club, palipofunguliwa club nikamuita tena Kasimu. Nikamwambia Kasimu njoo hapa. Lakini sasa mimi ninapopiga muziki, mimi nishakuwa DJ mkali, nikaanza kumfundisha tena yule Kasimu awe DJ. Nimemfundisha Kasimu tena, bado yule bosi pale kazini hakumuelewa, akamfukuzaga tena. Nimefanya kazi pale kama miezi mitatu minne hivi kwenye klabu mpya. Baadaye yule bosi wa La Liga, kuna klabu ilifunguliwa inaitwa La Liga, watu wengi walikuwa wakishamaliza kula pipi Malindi wanaenda La Liga. Pale La Liga napo nikaenda nikaomba kazi. Nilipoomba kazi wakanipa. Pale La Liga nimefanya kazi, nilipandishwa mshahara nikaanza kulipwa 60,000, 160,000. Katika hiyo 160,000 nikawa na budget yani ya kuhakikisha mimi hapa kila wiki nampa babangu na mamangu 50,000. Nikaja nikajigundua kile kiwango ambacho naingiza 160,000 bado nakipata kwa mwezi. Kwa hiyo nikawa kila mwezi kuna budget ambayo lazima niwape wazee. Hiyo ilinitengenezea blessing ambayo hata kama kazi nayoifanya ni haramu, babangu na mamangu ndio mentality yao, na mamangu mpaka anakaribia kufa aliniambia alipambania kombe. Hii kazi najua inakuingizia hela, inanilisha mimi hapa na familia yako, lakini pambana uhakikishe kabla hujafa ushaiacha hii. Sasa ukiona mzazi anawish kitu kama hicho, ni kwamba yeye mwenyewe anatamani akuone peponi uko naye mnakula pipi au vipi bro? Mamangu ndo hope zake alizokuwa nazo, na mimi nikamwambia inshallah bi mkubwa, mimi ipo siku mchongo nitaupiga chini. Sasa lakini kwa sababu mimi bado muziki na udai, nitaacha hii kazi, lakini sio leo wala kesho wala kesho kutwa, bado sana kaka, mpaka malengo yatimie. Sasa katika kile kipindi ambacho nimefanya kazi La Liga, ilifikia hatua mimi nimekuwa DJ mkali kiasi kwamba mpaka kuna jamaa alikuja kuni approach, amefungua klabu yake Arusha. Na pale nimefanya kazi mwaka 2005 mpaka na saba. Mpaka na saba. Katika hiyo miaka miwili nimepata experience kubwa sana. Mimi mwenyewe bro nilikuwa na dream siku moja mimi nitakaa eti niwapigie watu muziki, watu buku, niwaambie sema yeye wakafanya. Yaani ndo pale nilipokuja kuona dream zangu zote zimekamilika pale. Nikaanza kupata dream mpya. Nazo pia zimekuwa accomplish. Na kitu ambacho nimekuja kukigundua, vijana wengi sana hawataki kukata tamaa kwenye kile kitu ambacho wanakiamini. Ukiwa unaamini kitu chako lazima kitakutoa tu. Sasa hivi kinaweza kikawa kigumu, lakini ukikitafutia njia unajua binadamu sisi tunafanya vitu vingi sana sawa, lakini tafuta njia yako ya tofauti ili kionekane cha tofauti. Watangazaji wako wangapi kaka? Lakini kwa nini wewe? Madj wako wangapi? Lakini kwa nini Jozi? Kwa nini Dion? Kwa nini Ally B? Kwa sababu wana vitu vya tofauti. Kwa hiyo tofauti wako ndio utakusababisha ufikie malengo yako. Kwa kile kipindi ambacho mimi nilikuwa nafanya kazi pale kaka, huyo jamaa alikuja kuni approach mimi, hapo ndo nikaona saa naanza level inabadilika. Yule jamaa akaniambia atanilipia kodi, maana yeye alikuwa klabu yake ipo Arusha. Atanilipia kodi, atanipa kila siku 50,000. Wakati mimi nilikuwa nalipwa 150,000 tu kwa mwezi, 160,000. Alafu akaniambia chakula cha usiku nakuwa ni juu yake, kwa sababu alikuwa na restaurant hapo hapo kazini. Na siku ya kwanza kabisa nimefanya kazi hiyo, ndio siku ambayo nikaja nikajifunza tena kitu kingine ambacho hiyo siku ya kwanza niliperform vibaya sana, mpaka mimi mwenyewe nilirealize. Afu yule jamaa nilipomaliza show aka cancel. Akaniambia bro, zile ofa zote zimeisha, naomba tu urudi kwanza ukajifunza jinsi ya kuwasoma watu wa Arusha, afu ndo urudi tena. Nikamwambia bro, naomba usinilipe wiki hii, naomba mimi hapo kwa sababu tayari nimeshasoma, naomba usinilipe hii wiki, niangalie kwanza. Na bro, huwezi kuamini, ile siku ya kwanza sikuperform vizuri. Siku ya pili alikuja akanipa tip na akaniomba samani. Umenielewa? Pale nilifanya kazi kama Kama miezi 5 6 hivi 7. Kulingana na matumizi ya yule jamaa si paka mshinda pale. Palipomshinda pale mimi nikaa siwezi tena kurudi kule Moshi kwa sababu tayari nimeshajiona level yangu imebadilika. Ikabidi hapo ilikuwa mwaka 2007. 2007 kuna jamaa mmoja nilikuwa nafanya naye kazi pale Malindi anaitwa DJ Alikoko. Ambao Alikoko alikuwa ni DJ, unakumbuka ile Coca-Cola waishie? Ya zamani sana. Sasa Alikoko unakuwa DJ waziri Coca-Cola au ishie. Kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi Alikoko, kuna mchongo mmoja alipata Mwanza. Alipopata ule mchongo Mwanza, nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 na 8. Alikoko akanipigia simu akaniambia, Ally B, kuna 1 2 3 4 5 unaweza kuibuka. Afu mimi kaa hatari kule Arusha nishapiga mchongo chini. Kwa hiyo ikanibidi mimi kaambia mama mimi naweza kuja. Kapanda zangu basi mpaka Mwanza. Kufika Mwanza kuna jamaa wangu mwingine akanipigia simu yuko Nairobi. Kwa Alikoko pale nilichokifanya nikamtia pozi Alikoko. Afu mimi nikaunga mpaka Nairobi. Nilipofika Nairobi kuna kitu kilitokea kule ambacho nisingependa hata kukisema kwa sababu kilipoteza muda wangu mkubwa sana. Nilipotoka Nairobi kuna jamaa wangu mwingine akaniunganishia nikaenda Uganda. Anjenua nakumbuka sehemu. Pale nilipiga kama miezi 3 hivi, lakini nilikuwa napiga kama nyoka, ni solo official DJ. Kila nikijaribu kutafuta njia wanabana sana, nikaona huku naendelea kupoteza muda tu, heri nirudi kwa Alikoko. Kwa hiyo nimerudi kwa Alikoko mwaka 2008 mwishoni au na 9. Nilifika kwa Alikoko, nilifanya kazi na Alikoko mpaka mwaka 2010 na 10 au na 9. Katikati hapo kuna mambo mengi yalitokea ya kuvunja sana mtu moyo. Nilikuwa niko na DJ Sama. DJ Sama nimekaa naye nyumba moja, nimejifunza naye vitu vingi sana. Nakumbuka siku moja tulinyimwa mshahara wa miezi kama 2 hivi. Ikafikia hatua mpaka hela ya kula tukawa hatuna. Sama akaniambia, Ally, mimi nimepata application hapa, mimi ngoja niende zangu Dar es Salaam. Basi Sama kweli akaja akafanya interview East Africa Radio. Akafanikiwa, akaenda kufanya kule kazi. Sasa mimi nikawa nimebaki Mwanza. Maisha ya Mwanza kaka, nilikuja kupitia experience moja sitaka nisahau. Mimi nilikuwa silagi dagaa, kila dagaa nawashwa miguu. Alafu chakula ambacho nilikuwa ni access ya kukipata ni dagaa, kwa sababu kila nyumba zina dagaa za bure. Kaka nikula dagaa niliwashwa mpaka nikazoea kuwashwa hadi mwasho ukaisha. Nilikuja kugundua huwa sisi binadamu tuna maisha ya mazoea, lakini ukiforce kingi, na ndio maana kuna watu wengine wanaweza kukamatwa akapelekwa jela. Ile siku ya kwanza umekamatwa, yeye ya pili, ya tatu, ya nne unazoea, unakuwa normal. Kufungwe poa, usifungwe urudi mtaani poa, fresh. Sasa mimi ndio ilifikia kwenye hatua ya dagaa. Niliwala wale dagaa huku napanga mipango ya mimi jinsi gani nitatoboa. Kuna rafiki yangu anaitwa Anskana. Kipindi hicho Anskana de la Venture kwenye Facebook zamani mwaka 2010 hivi au na 9 mwishoni. Anskana alikuwa anataka nimfundishe DJ. Lakini sasa yeye alikuwa anakaga Dodoma. Anskana akaniambia, bro, ungekuja hata Dar es Salaam hapa ingekuwa rahisi mimi kuja unifundishe DJ. Nikamwambia basi poa mwana, itabidi tufanye hivyo. Sasa tufanye fanyeje mimi nije Dar? Akaniambia sasa hapa bro, mimi hapa mwenyewe nakaa kwetu. Mimi sina mchongo wala nini cha kufanya. Kabla hujaja huku inabidi utafute mchongo. Sasa hapo nitatafuta mchongo gani ili mimi niweze kufanikisha? Akaniambia hapo bro, ingia Facebook, watumie message Maisha Club. Alafu watumie message na Mbalamwezi Beach. Huwezi kuamini bro, ndio watumia jamaa message bana. Mbalamwezi Beach akakubali kaka. Kwa Kwa mimi hapa sasa singaa kule Mwanza maisha yamekuwa magumu, hata nauli ya kuja huku sina. Kwa hiyo mimi nilichokifanya wakati natoka Mwanza ilibidi niuze makochi, vitanda, nini, kauza vyote, kapata nauli kaka. Kaja Dar es Salaam. Lakini kabla sijaja Dar es Salaam kuna mwanangu niwasiliana naye anaitwa Saidi. Ambayo Saidi nilimwachiaga nyumba yangu Moshi akakaa kama wiki 3 mwezi hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa mimi nikifika huku Dar es Salaam na mwanangu ambaye nitaishi maisha fresh. Nimefika Dar es Salaam nikamcheki hiyo siku ambayo nimefika Dar es Salaam namcheki Saidi. Maana hata ile mwaka 2005 nilipokuja yeye Saidi ndio aliniambia kuhusu hiyo interview ya Billcanas na yeye mwenyewe alikuwepo ni mmoja wapo. Kwa hiyo sasa nikawa najua na mwanangu tu, nimefika huku nampigia simu Saidi ashiki simu. Nyumbani kwake yenyewe nimepasahau sipakumbuki vizuri. Lakini kwa sababu sasa hivi najua Dar es Salaam napajua ni wapi. Kwa hiyo nimefika da, nikamwambia sababu huyu jamaa hapa katika hamna noma. Mimi niliposhuka pale nikachukua bodaboda nikamwambia nipeleke Kinondoni pale Mango Garden. Kifika Mango Garden tu nitapakumbuka kwa Saidi. Kwa hiyo akanipeleka mpaka Mango Garden. Nikivuka banka pakumbuka. Kwa hiyo nikafika nikamkuta Saidi yupo tu geto kake katulia kaka simu pembeni. Kwa hiyo kumbe hata Saidi mimi nilipokuwa namwambia nakuja, Saidi ule ujio wangu alikuwa anaona huyu jamaa tena anakuja kutafuta maisha, anakuja kukaa kwangu sana, anakuja kunisumbua. Lakini na ni kweli kwa sababu yeye mwenyewe ana mipango yake. Lakini mimi hapa kwa sababu ni mwanaume, alafu unajua siku zote bana mwanaume ni tofauti, ana mawazo tofauti. Na anaweza huyu mwanaume akaja hapa kwako kwa namna moja ama nyingine akakuongezea kipato in one way or another. Kuna kitu tu atakiongeza tofauti na ukiwa mwenyewe. Na wengi sana wanaogopa hicho kitu, lakini mimi mwanangu naweza kusema bro, nyumbani kwangu nimeishi na almost karibia vijana 50. Nao vijana 50 wote wanakula, wanavaa, wanalala, wanafanya kila kitu, yani kama makwao. Na Mwenyezi Mungu na amenijalia kwenye hicho pia kwenye mafanikio yangu, nahisi hiyo ni sababu kubwa ya roho yangu, kwa sababu nilijifunza kupitia ujamaa yangu ambaye alinitupa. Nimeshuka kwa Saidi. Basi nilipofika bwana Saidi nimemkuta anacheza zake simu. Kama mwanangu vipi bwana kupigia simu pokee bwana. Akaniambia kumbe umpiga simu. Da pole mwanangu, da karibu bwana. Kaingia ndani, nimefika ndani poa. Siku ya kwanza, ya pili. Sasa nilikuwa nimefika Alhamisi ile Ijumaa, nikamwambia wewe mwanangu, mimi huku sijaja kiboya. Kuna mchongo nimeutafuta. Kwa hiyo nilipofika nia na madhumuni ya kwenda Mbalamwezi, jamaa Mbalamwezi ajue mimi how bad I am. Kwa hiyo ilikuwa kama interview hivi. Kaambia sasa mimi nielekeze Mbalamwezi kwa wapi, mimi ninyake daladala niende zangu Mbalamwezi Beach. Basi akanielekeza kutoka hapa panda daladala shukia hapa, wewe panda daladala za kwenda Mbikawe, alafu shukia kwa Warioba. Kushuka kwa Warioba tunavuka barabara Mbalamwezi, unaona kibanda kibao cha kweli. Nikawasiliana na yule jamaa Mr. George. Fika pale Mbalamwezi nikaenda, kufika pale, yani cha kwanza kanisalimia akaniambia, bro, afadhali umewahi sana. Anza kupiga muziki pale, wateja washaanza kuingia. Kwa ni interview au unafanya kazi? Lakini kumbe interview ya DJ ndio inavyokuwa hiyo kaka. Kweli kaka. The way nilivyo perform, aliniambia atanipa nauli, akanipa 300,000 for the first time. Mimi hapa nilikuwa nimeenda kwa sababu ya 30,000 tu. Lakini akanipa 300,000. Nikawa nishapata hela ya kula kwa Saidi pale, kwa sababu najua nalala kwa Saidi tu mimi, kula najijua mwenyewe. Sasa nilivyorudi kwa Saidi Ijumaa mosi ile Jumapili ile nikawa natafuta kazi Maisha Club, kwa sababu natoka Mwanza mimi nilikuwa najua sehemu yangu naenda kufanya kazi Maisha Club. Nikimtumia message HK, HK ajibu. Pambana pambana kadri ya uwezo wangu, kaa hawasikilizi. Sasa wakati nipo kwa Saidi pale siku kama ya 5 hivi nikamwambia, da Saidi, najaribu kuwasiliana na HK, HK ananipausha. Saidi akaniambia Ally B, huku Dar es Salaam huwezi kupata kazi mwanangu, ma DJ ni wengi, alafu mimi nakushauri wewe hapo uende Dodoma. Nikamwambia Saidi, wewe Saidi pimbi nini wewe? Yaani mimi hapa nimetoka Mwanza, nimepita mikoa zaidi ya 5 sijui 4.
Na Dodoma yenyewe include nimeipita. Kwa mimi sio fala kuipita, nimekuja huku Dar es Salaam, mimi najua lengo langu, mimi huku Dar es Salaam mimi nitatoboa. Au vipi? Kanambia, wewe sasa unakuwa mbishi. Nikamwambia poa. Nikamwambia mwanangu, au umechoka mimi kukaa hapa kwako? Eh? Nichimbe nini? Akaniambia wala, endelea tu kukaa. Nikamwambia basi poa mwanangu. Akaniambia ila baadaye nitaenda kwa demu wangu, nitakuja naye alafu. Kwa hiyo utatafuta mahali tu uende ukachili chili alafu urudi. Nikamwambia basi poa mwanangu. Kweli bana. Mimi baadaye nikajiongeza nikaenda kwa mwanangu mmoja muuza chips, nikakaa pale saa 3, saa 4 nampigia simu Saidi apokei saa 5. Mimi nikaona nijisogeze tu kama nitakuta huyu nitaomba samani. Nimefika nimekuta mlango umefungwa kaka. Kumbe Saidi alivyoondoka ile aliondoka na ufunguo makusudi tu. Sijui ni makusudi, sijui ni bahati mbaya. Mwanangu huwezi kuamini mimi sijapata experience hiyo. Nimekaa nje mpaka saa 11 kasoro ndo Saidi anarudi. Kanikuta nimelala kibarazani. Kaniambia, hali vipi? Mambo umelala hapo? Nikamwambia, kaka. Ufunguo upo kaka. Kajigonga. Sasa samahani mwanangu. Nikamwambia basi poa mwanangu. Akaenda kufungua geti. Mimi nikaingia zangu kalala kwa sababu mimi nilikuwa najua nini nachokitafuta kwake. Kesho yake nilivyoamka nikampigia chali yangu mmoja hivi, anaitwa DJ, alikuwa DJ, nilimtafutiaga mchongo pale. Kulikuwa kuna club moja ilikuwa pale Mikocheni nani pale Shoppers Plaza pale, unakumbuka Runway? Yeye alikuwa anafanya kazi pale na huyo Saidi pia alikuwa DJ pale. Kusaidia alinitafutiaga mchongo pale, lakini mimi nikampa mtu mwingine kwa sababu nilikuwa tayari michongo yangu kwa Mwanza, nikaona kuna kibunda kuliko huku. Sasa yule dogo akaniambia, da kaka, sasa hapa wewe maisha ya Saidi utaweza kweli? Nikamwambia mwanangu, yani mimi sijui hata nitafanyaje. Akaniambia mjaribu kupambana naye kweli. Siku ya kwanza Saidi akanitupa. Yaani ile siku ambayo ameniambia ameondoka kwa demu wake, siku nyingine alivyoondoka ya pili nikalala tena nje. Ambayo nilolala nje hiyo. Kesho yake sasa nikaondoka na virago vyangu. Wakati nimetoka na virago vyangu nimekaa barabarani sasa na pakwenda vibaka wakaviiba vile virago. Bahati nzuri nilikuwa nimebakiwa na simu, nikampigia sasa chali yangu nikamkumbuka, nikamwambia mwanangu, mimi hapa Saidi nimeondoka kwake na hapa nimeibiwa kila kitu mwanangu. Tunafanyaje? Akaniambia da, hebu njoo. Yeye alikuwa anakaa Mikocheni. Lakini huko Mikocheni kwenyewe alikuwa amewekwa kwa mwambo mwingine. Kwa hiyo hawezi kumkaribisha mtu mwingine. Ikabidi anaunganishe na chali wetu mwingine wa Moshi ambaye alikuwa anakaga Msasani huko Mandazi Road. Akaniambia ngoja niongee na Agusti hivi, ukakae pale kwa kina Agusti, kawa basi fresh. Nikaenda kukaa kwa kina Agusti kaka. Kwa kina Agusti picha linaanza asubuhi hivi saa 1 lazima umeshaamka. Kwa sababu jua ni kali pale balaa. Afu bati lao liko hapo kwenye feni yani. Yaani bati lao yani ni futi 6 kutoka chini kwenye kitanda. Kwa hiyo yani ikishafika asubuhi yani unavochomwa na jua mwenyewe utaamka tu ukakae nje kwenye kivuli labda hata utasinzia. Kwa hiyo inabidi kama unatoka kazini kwako saa 11 ujijue kabisa una masaa lazima umeshaamka. Sasa kasheshe ambayo ilikuwa pale Mandazi Road kaka, ile choo kilikuwa kimejaa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo ilikuwa inabidi ukijisikia kujisaidia inabidi nikajisaidie Shoppers Plaza pale Shoppers. Kwa sababu pale Mandazi Road na Shoppers ni unatembea tu, sio mbali. Kama mita kadhaa tu. Kwa hiyo mimi hapa nikawa nimeshajiika, nimechuni akili yangu hivyo, yani nikiwa najisikia haja ndogo ndo nitaenda kwenye kile choo. Lakini kama najisikia kukata gogo inabidi mimi niende zangu Shoppers Plaza. Mwanangu mimi hapa tayari nilikuwa najijua tu mimi haya maisha nayapita tu. Na naamini kabisa mimi nitatoboa. Na nitatoboa kwa sababu mimi hapa tayari nimeshaeka nia kwamba mimi hapa ni kijana mdogo ambaye nahitaji kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa kama hamna kikwazo, na vikwazo vikiwepo ndo sababu ya wewe hapo kuwa strong zaidi. Mimi hapa nilikuwa najisemea moyoni, kwa mwanangu pambana. Kuna saa mzee unakuta ni minya nimewaka kinoma, afu natokea mzee kama vile nimetoka kwenye shimo nyumba mbaya. Naona hadi aibu kwa sababu nilivyopendeza. Lakini kipindi hicho hicho naomba kazi Maisha Club.
Siku moja bana nimeenda Maisha Club pale nikaintroducewa Majay na Mr Cloud. Kaambia unamjua? Nikamwambia mimi simjui. Nikamwambia mimi hapa nimemtafuta sana HK ananikwepa kwepa. Mpaka nimeambiwa wewe ndo boss, inabidi tu nikufuate nikuombe tafadhali, naomba mwambie HK anisikilize, mimi ni DJ mmoja mbaya sana. Yaani DJ Omi Crazy Swede hamna hata mmoja anaweza kunishika. Yaani basi, yani unafikiri hata nilikuwa na uwezo kaka? Sema kwa sababu walikuwa wanisikilizi, kwa hiyo mimi nilikuwa na force king ili nipate tu ile nafasi iweze kunisikiliza. Bro alibugi hapo. Yaani walivyonipa tu nafasi ya kunisikiliza, kesho yake kaka wakaniajiri kaka. Ndio mwanzo wangu mimi nilipoanzia hapo kaka. Kwa hiyo nilipoajiriwa kuanzia hapo, nikawa sasa mshahara nalipwa 400,000. Baada ya kama wiki 3-4 hivi nikaomba mkopo, nikapewa mkopo. Nilivyopewa mkopo kaka, nikapanga nyumba Kinondoni kule, mtaa wa Brazil, ghetto kali tu, japo kwa kuna waizi lakini ghetto kali nimepoa. Nikamfuata yule pimbi ambaye alinifukuza kwake, nikamshika mkono speed speed, nikamwambia twende ghetto. Wewe unakaa kwenye kichumba kimoja, mimi nakaa kwenye chumba na sebule. Twende. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya ni kumchukua yule jamangu kamleta, afu nikampa uhalisia wa maisha. Bro, sisi ni wanaume. Ukiwa mwanaume siku zote kumsaidia mwanaume mwenzako, lichukue ile kama ni jukumu lako, kwa sababu we don't know about tomorrow. Kama mimi naweza kukusaidia afu kanitupa, ujue ni wangapi ambao umewatupa. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa huyu wa mwanaume huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Nilimfundisha mwanangu pale na nikampromise mwanangu, ipo siku utakuja na shida yako, mimi nitakusaidia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoniumba bro, mimi sinaga chuki na mtu kabisa yani. Chuki mimi sinaga. Nikilala nikiamka ni mpya. Kama nilipanga kununia wewe, najikuta nimepanga ujana usiku, nikilala nimesahau. Naendelea na michongo yangu mingine. Kwa from there nimefanya kazi pale kama na kila nilipokuwa nafanya kazi naendelea kuchinja, naendelea kukua, naendelea kukua. Mwaka 2004 nilipishana kidogo kauli na boss.
14.
14.
2014.
2014. Nilipishana kauli kidogo na boss, aliniambia sio nibadilishe nyimbo. Lakini mimi hapa si unajua sometimes sasa kumwambia DJ abadilishe nyimbo, lakini kuna nyimbo zake alikuwa ameshazipanga, afu ikishafika kama nyimbo 3 4 hivi ndo abadilike. Sasa kwa sababu ni boss, sometimes unajua lazima umsikilize kwa wakati. Lakini mimi hilo sikuwa nimeliweka kama first priority. Naamini sana kwenye mawazo yangu. Kumbe hauwezi kuamini kwenye mawazo yako kwa boss hata siku moja. Na hiyo kauli ndio nimekuja kujifunza kupitia hapo. Sikuwa nimemsikiliza, kwa hiyo afu nikawa nimemkwaza. Akawa amefungua Maisha Club nyingine Dodoma. Kulingana na hicho tu, na kuna situation nyingine nyingine kibao, kwa sababu mi bro, nakumbuka mimi hapa nilikuwa najiona ni DJ mmoja mkali sana. Nilikuwa najiona DJ mmoja machino, afu sina kauli nzuri. Yaani ni yule mropokaji ropokaji, sina heshima kujua huyu ni bosi, huyu ni kiongozi wangu, huyu. Na hicho kitu kimenichelewesha sana mimi kutoboa. Ukishakuwa mtu mzima, ukijisoma, ukigundua unakosea wapi, hiyo ndo sehemu ambayo sahihi ya kujisahihisha makosa yako hivi. Huwezi kuamini bro, mimi nilikuwa ni toboy way back. Lakini kwa sababu ya kauli zangu chafu, kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya tabia zangu, ndio maana siku moja nimeitwa ofisini, mpaka ofisi nzima imekaa, mabosi wote wamekaa, afu wananisema ofisini. Ni kwamba mimi kwa sababu ni DJ mzuri na kipaji, lakini ni vitu tu vingine vidogo vidogo vinaniangusha. Na hata kwenye huo DJ ambao nilikuambia nilifeli, ni kwa sababu tu ya vitu ambavyo ni kweli nilikuwa na attitude, ni kweli ambao nilikuwa sina discipline, sijui wewe ni nani. Yaani nilikuwa sijitambui in short. Lakini nilipopewa hilo somo, hiyo siku napewa hilo somo, nilijitafakari sana mpaka nililia bro. Nikajigundua kweli mimi nakosea sana. Nikaomba sana samani. Kile sawa samani tunakusamea, lakini inabidi uende Dodoma. Pale kuna bosi mmoja Cloud ananikubali sana. Afu anaona kabisa hapa bado mimi kuna hela nyingi ambazo nitazipata kupitia huyu jamaa. Boss Cloud akaniambia, "Oya mwanangu, inabidi wewe uende tukulizuga hata kidogo afu utarudi." Mimi kulingana tayari nilikuwa na nyumba nimepanga Msasani, afu nyumba kali, afu nyumba yenyewe mpya, afu karibu, afu nalipa $100. Kweli ni ama mimi niende Dodoma? Mimi nikamwambia haiwezekani. Kama haiwezekani basi itabidi uache kazi.
Kasema basi sawa. Siku moja asubuhi nikaletewa barua kazini, nimefukuzwa kazi, nimeandikiwa kabisa na nikaletewa, nakumbuka jamaa aloniletea ni Jila. Kaniletea barua, nimepigwa chini bro. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinifungua kwa mawazo mengine, kwa sababu isingekuwa hivyo mimi hapa hii mara ya pili nisingeweza kulipwa vizuri, kwa sababu ni walivyonipiga chini, pengo langu lilikuja likaonekana kazini almost baada kama miezi 8 au 7. Nikaitwa. Nilivyoitwa kazini, lakini kabla sijaitwa nilianza kuwa mmachinga. Yaani nilivyofukuzwa kazini nikaanza kuwa mmachinga kwa sababu nilikuwa na magroup kibao ya WhatsApp. Nikawa nanunua viatu Kariakoo, suruali, boxer, t-shirt. Kale afu mimi nikawa na deal na watu wanene tu. Kwa sababu watu wanene ndio wavivu sana kutafuta nguo nini na nini. Unajua zile. Kwa mimi nikawa na wateja wangu watu wanene kama 8 hivi. Yaani mimi nikawa nahakikisha wateja wanene na wapiga t-shirt, vest, boxer, suruali, viatu. Kwa mimi nikawa na wateja wangu permanent ambao mmoja wapo alikuwa ni yule bosi wa Mbalamwezi na mdogo wake, they are very huge, wakubwa kinoma. Kwa mimi yani wewe kama nilikuwa nikiuza suruali moja tu, suruali mnunue 18,000 na kuja kuuza 90,000 fresh. Kwa hiyo nikawa napata hela kuliko nilivyokuwa niko kazini. Yaani nilikuwa napata hela kuliko, alafu ukiwa ufanyi kazi hujaajiriwa unakuwa una save sana kwa sababu una uhakika wa kesho. Kwa hiyo mimi nikawa najikuta na save sana, najikuta mwisho wa mwezi na milioni 2, milioni na laki 5, mshahara nilikuwa nalipwa 400,000 hapo. Kwa hiyo nilipopigwa chini kidogo nikawa naona da, fadhali alhamdulillah nimeweza kufunguka kwa njia nyingine. Kwa hiyo mimi nikawa sitaki tena kwa DJ. Nataka nipige zangu business. Basi baada ya miezi 8 wangenitafuta mimi tayari naingiza hela. Wakaniuliza wewe kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Nikamwambia mimi kwa mwezi naingiza milioni 2, milioni na laki 5. Basi sawa, mna shida wewe kwa sababu unaingiza milioni na laki 5, tutakupa milioni na laki 5 rudi kazini. Kwa hapo tayari tena nikajiona nimekuwa, yani mimi hapa nalipwa kibunda hichi. Hapo kipindi hicho nafanya kazi Maisha Club ya Masaki. Kaja ikafungwa ile sasa. Kafungwa afu ikaja ikafunguliwa ya Kijitonyama hapo mwaka 2015 nakumbuka. Lakini pale nilifanya kazi kama pale ya Kijitonyama pale nilifanya kazi kama almost mwaka, sijui kama mwaka mmoja tu, afu nikaacha. Nilipoacha hapo, katika kipindi chote ambacho nilikuwa niko Maisha Club, mimi nilikuwa DJ ambaye nachelewa kuingia kazini au nakuta nachelewa naingia kazini afu natoka naenda kupiga kimeo kingine, kwa sababu Mr. George yule Mbalamwezi alikuwa mimi ndo DJ wake ambaye ananiaminia. Alafu na Montana ilikuwa mimi ni DJ wake ambaye ananiaminia. Kwa hiyo Montana nimeanza naye kufanya kazi wakati niko Dar es Salaam na kama miaka 2 tu. Kwa hiyo Montana ni sasa hivi toka nimekuwa naye almost ni miaka 9 toka nimejuana na Montana. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa napiga vimeo vya Montana wakati niko bado ni mfanyakazi wa Maisha Club. Kwa hiyo mimi hapa katika kipindi chote hicho tayari nilikuwa nishatengeneza wigo wangu wa watu wengine tofauti na wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Hicho ndio kitu ambacho kimenisaidia mimi hata kipindi ambacho nimeacha kazi ilikuwa ni rahisi kudili na watu wa nje. Kwa hiyo mimi hapa nilipoacha kazi Maisha Club nikawa nafanya kazi na Montana tu. Lakini kulingana na performance yangu inavyoendelea kuwa nzuri, kuwa nzuri, kuwa nzuri, brand nayo inaendelea kukua, inakuwa, inakuwa, kwa tukawa tunategemeana, brand inanitegemea, mimi naitegemea brand. At the end of the day, boom, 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 boom. Here where we are right now, bro.